Naam, nimeweza kusogezea hili somo ambalo litaweza kusaidia kwa huyo mwanamke ambaye unahitaji kushiriki tendo la ndoa au kama unatamani kuweza kuolewa, basi ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna baadhi ya wanaume ambao ni wembamba, ambao ni vizuri zaidi kutambua kwamba wanaume wembamba huwa wanaume mkubwa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kama unahitaji kuolewa na mwanaume mwembamba, basi akili yako itambue wazi kwamba mwanaume mwembamba huwa wanaume mkubwa na wengine huwa wanaume mrefu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua hilo ili wakati unapokuwa unaingia kwenye mahusiano, wakati wa kushiriki tendo la ndoa usipate tabu au usishangae baada ya kuona huo uume. Lakini vizuri zaidi kutambua kwamba kuna hatua ambazo unatakiwa kuzifuata ili uweze kutombwa na mwanaume mwembamba. Hakikisha umeandaliwa katika sehemu za nyege, mfano matiti na nyonga. Unapoandaliwa vizuri ni dalili tosha ambayo itakupelekea hata uume utakapokuwa unaingia katika kuma yako hautopata maumivu, haijalishi mrefu, haijalishi ni kiasi, ni mpana, ni unene kiasi gani. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba ni vyema zaidi kuweza kuandaliwa katika sehemu ambazo zinaleta nyege zaidi. Usikubali kuingizwa uboo hujachezewa mashavu ya kuma. Hii ni muhimu sana kuweza kutambua kwamba lazima uweze kuchezewa mashavu ya kuma ili uweze kutengeneza uteute, na hali hiyo itafanya usiweze kupata maumivu kabisa. Na jambo lingine, epuka kuingizwa uboo kisimi hakijachezewa vizuri. Ni vizuri kutambua kwamba endapo kama unahitaji kufanya tendo la ndoa au kuingiziwa uboo, basi ni vyema zaidi kisimi chako kuweza kuchezewa vizuri ili wakati unapokuwa unaingiziwa uboo usiweze kupata maumivu. Hakikisha uteute umetoka mwingi. Usikubali kuweza kuingiziwa uboo ili hali uteute haujatoka mwingi. Hakikisha anaingiza uboo taratibu huku akikatika. Unapokuwa anaingiza uboo, hakikisha anakuwa anakatika ili usiweze kupata maumivu zaidi. Kwa ushauri zaidi na kupata video za kutombana, basi nitumie ujumbe WhatsApp kuna namba 07 13 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36, tutaweza kujipatia ushauri wote.